Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024, katika oktava ya kuzaliwa Bwana, mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi ya 97 aya ya kwanza hadi ya pili, aya ya 5 hadi ya 6 na aya ya 11 hadi ya 12. Somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya pili hadi ya 8. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya pili hadi ya 8. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaazimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Yohane mwana wa Zebedayo alikuwa mmojawapo kati ya mitume wa Yesu ambaye alipendwa na mwalimu wao kuliko wenzake wote. Mapokeo ya kanisa yanamuona kuwa mwandishi wa Injili kadri ya Yohane na wa barua tatu: waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa pili wa Yohane, waraka wa tatu wa Yohane na wa kitabu cha Ufunuo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anasema ni katika upendo tunapata maana ya historia ya maisha yetu, na katika upendo tunamwona Mungu. Alieleza kile kilichomsukuma Mtume Yohane kueleza kweli kinzani kwa njia ya kufanya aonekane asiyeonekana. Yohane mtume na mwinjili ni shahidi wa pekee aliyekuwepo katika kilima cha Tabor wakati Yesu akibadilika sura, na ni pekee kati ya mitume wa Yesu. Mtume Yohane alikuwa na Maria chini ya msalaba, na ndiye aliyeingia kaburini na kuliona li tupu, na kabla ya kumwona aliamini katika ufufuo wa mwili wake. Wapendwa ndugu zangu, masomo ya leo yanatufundisha kwamba haitoshi tu kuamini, bali tunapaswa kubeba wajibu wetu wa kueneza habari njema kwa wengine katika maisha yetu ya kila siku kama wafuasi wa Kristo, kama yeye mwenyewe alivyofanya. Hii inajidhihirisha katika somo la kwanza na nukuu: hayo tunayoandika ili furaha yetu itimizwe. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 4. Hii inatukumbusha kwamba kushirikisha habari njema kunaleta furaha kwa yule anayeipeleka na kadhalika anayeipokea. Kwa namna ya pekee, Mtume Yohane alimwona Mungu katika hali zote, kifo na ufufuko. Alimwona katika macho ya upendo kwa sababu Mungu ni upendo. Licha ya kwamba Mtume Yohane alipendwa na Yesu kuliko mitume wote, ikiwa ni moja ya sifa yake na uhusiano wake na Yesu Kristo, pia alikuwa ni kijana kuliko wote. Hakuwa wa kwanza kuingia katika kaburi, licha ya kwamba alikimbia kuliko Mtume Petro na kufika wa kwanza kaburini baada ya kupata habari ya Kristo mfufuka. Wapendwa ndugu zangu na wapendwa wana wa Mungu, tunaalikwa tumuige Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili ambaye alikuwa mwanafunzi yule aliyependwa na Yesu. Tuige unyenyekevu wake wa kutojisifia na kutaja jina lake kwa mengi mazuri aliyofanya. Tumombe Mungu atujalie ili yale aliyotufundisha vizuri sana tuyaelewe kwa ufahamu maridhawa. Tafakari hii inaletwa kwenu na mimi Frateli Michael Gaspar Mbena kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.